Unasikiliza Mzabibu TV, TV inayokuelimisha neno la Mungu na kuifanya imani yako kuwa mpya kila wakati, na Mtume Nicodemus kutoka katika madhabahu haya ya Word of Creation Ministry. Barikiwa sana.
Wakati utaelewa ni kitu gani ambacho shetani anafanya masaa ya alfajiri kupitia kwa usingizi, kupitia kwa ndoto, hautaruhusu kulala jinsi unavyolala. Inafaa ukaweze kujielewa na kujiuliza, wale ambao walilala, kuna wale walilala mbele yako walipatamo nini? Hiyo ndio swali. Masaa ya alfajiri ndiyo Mungu hutuma mbegu ya roho wake ya kutumika ndani ya mtu. Masaa ya alfajiri. Ndiyo maana huyu jamaa alipogundua ya kwamba Mkristo hajui analeta ndoto alfajiri na anatangulia na usingizi ambao mtu hata hawezi kujipendua, ni mbinu ya mwovu kumaliza maono yako. Ukiangalia mkumbo mwingine wa kushoto, mkumbo wa shetani, hata ndugu zetu, hata dada zetu, hata wazee wetu ambao wachapata pato neema ya kuokolewa, ikiamka asubuhi utaona mtu anakimbia, anakimbia, anaenda katika madhabahu yao, na wenyewe katika maeneo yangu wanaita kujifungua. Sio kujifungua, ni sadaka ya asubuhi, na hawapungukiwi. Mtu alitoa sadaka ya asubuhi akaenda akapika taji. Mchana atakimbia apike taji, jioni atakuwa huko, ataamkia, na wanaita hangover. Mkristo amelala, anasema nilitoa 100 Jumapili, anasema nilitoa 200 Jumapili, anasema nilitoa 1000 Jumapili. Mkristo tena anaitwa Mpentekoste. Ndiyo huyu jamaa alipoasi Mungu, huyu jamaa anaitwa muongo, baba wa uongo, Ibilisi, aliweza kufanyia Mungu ibada ya sifa, akagundua siri ambayo inatumika katika ufalme wa Mungu. Alipotoka aliweza kunyang'anywa mamlaka na silaha, lakini alitoka na ujuzi. Amekuja amefanya propaganda, akafanya photocopy na akabadilisha. Kama ni koti akabadilisha ya ndani ikakuja juu, na watu wanavaa. Sasa ukivaa hiyo koti, wakati unatembea watu wakikuangalia ni kana kwamba umechanganyikiwa, maana amekuvika vazi ya ndani imekuja juu. Mtu ambaye hakustahili kuaibika anatembea katika aibu. Mtu ambaye hakustahili kulala njaa analala njaa. Mtu ambaye hakustahili kutembelea kiatu moja anatembelea silipasi moja, kwa sababu ilipinduliwa iweze kuthibitisha aibu. Na hii mambo imefanywa kiroho.
Anajua ni masaa gani sauti fulani ina maana gani. Anajua alfajiri ni masaa ya kupanda mbegu ndani ya udongo, ndani ya udongo wa kiroho, ndani ya mwili wa kiroho wa ndani
You are watching Mzabibu TV, come we grow together.
ya yule aliyekufa. Sasa anaenda huyu jamaa, anaenda anachukua roho yake, maana huyu jamaa anaitwa muongo, Ibilisi ni roho, inaenda inaingia ndani ya mtu mwenye alikufa, inaingia kwa mwili. Ikiingia kwa mwili, ukipeleka sadaka na kutoa huko, unajiunganisha naye, na mwenyewe sasa anajiuliza, huyu vile ameleta sadaka, tumeungana kwa jina la kutoa sadaka kwa kaburi ya baba yake, kwa jina la kutoa sadaka kwa kaburi ya mama yake, basi amenitolea sadaka, nimpee nini? Anaangalia kwa koti, anaona hapa iko kikombe ya busa, nasema nimpee busa. Anasema hiyo hapana, nimpee nini? Anaangalia, anaona iko pangi, nimpee pangi ama? Anasema pangi, wacha nimpee pangi. Yes, wacha apate pangi huyu mtoto eh. Alafu waseni wapee nini? Anaangalia, anaona huku iko pressure, anachukua anakupatia. Anaangalia tena, anaona iko kisukari, anakupatia. Anaangalia tena iko Aisha, anakupa. Anaangalia tena iko nini hapa eh? Anaangalia iko stroke, anakupika. Wakati unatoa sadaka kwa huyo kaburi, huyo jamaa huwa anaenda anaingia kwa mwili, anaingia kwa mwili ya mufu, mtu mufu, na anakuja kama mama yako, kama papa yako, hiyo kaburi ama ya papu ama ya shangazi, anachukua mwili wa yule ambaye alizikwa pale, anakuja nayo, anakuja nayo, na anasema huko penye niko parti na nikula na njaa, nataka blanketi na mbuzi. Ukinunua blanketi na mbuzi, umenunua ulevi, umenunua upweke, umenunua ugonjwa. Yenye atachakua kukupea atakupea sadaka. Ukienda hiyo masaa ujiunganishe pale Wakati unajiunganisha alfajiri ni wakati wa kupanda, lazima atapanda ndani yako kitu. Ni mwandishi wa Zaburi anasema, alfajiri utasikia sauti yangu na asubuhi nitakutolea sadaka. Huyu jamaa muongo Ibilisi anajua ya kwamba asubuhi na alfajiri kuna sadaka inatolewa ambayo inaleta uunganisho. Alienda akaingia kwa mwili wa Musa. Kama Musa alikufa, vile Musa alikufia mlimani, yeye alienda akachukua mwili wa Musa. Kama roho ya Musa imechukuliwa, akaingia kwa mwili wa Musa, akajifanya Musa eti anataka kuingia mbinguni. Akadhania ya kwamba keti ya mbinguni inakaliwa na bishop na pasta na apostle ambao hawaombi. Alipofika malaika akasema, wewe ni pepo, kemewa kwa jina la Yesu. Akarudi mbio, akaipika. Alivaa mwili wa Musa katika kitabu cha Yuda, waraka wa Yuda. Soma waraka wa Yuda ni mlango mmoja, utapata maneno. Haleluya. Kanisa inafaa kuelewa ibada. Tusonge kidogo. Alfajiri, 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 kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 3. Maandiko yanasema Samueli naye alikuwa amelala ndani ya hekalu la Mwenyezi Mungu karibu na sanduku la agano la Mungu. Taa ya Mwenyezi Mungu Ilikuwa pato inawaka, kwani kulikuwa hakujapambazuka. Ilikuwa Samueli amelala katika kanisa la Shilo karibu na sanduku la Mungu, na ilikuwa pato hakujapambazuka. Maana yake ni alasiri, ilikuwa alasiri. Mstari wa 4, ndipo Mwenyezi
You are watching Mzabibu TV, come we grow together.